Jina lako Mungu litukuzwe milele. Ni nafasi ya kipekee katika Pasaka ya mwaka huu. Bwana wangu, yawezekana tungeweza kuiona, lakini tazama upendo wako ulivyo katika maisha yetu, umetubadilisha kiasi kwamba Baba, leo hii tumeshuhudia Pasaka nyingine. Jina lako Mungu litukuzwe. Tulikuomba kwamba Yesu utembee nasi katika Pasaka iliyopita, Bwana wangu, ili tuje kufika salama salimini kwenye Pasaka hii. Umetutendea hivyo. Hatuna kile ambacho Bwana tutakurudishia, lakini kwa sababu ya shukrani na utukufu wa jina lako, uinuliwe milele Bwana, upewe sifa na utukufu milele zote. Wakati ambapo viumbe wote wanapokuabudu chini ya jua, nasi Bwana ni viumbe wako watakatifu ulioshuka ukateremka na kutuokoa kutoka katika utumwa wa dhambi. Leo hii Yesu tunajivunia kusogea miguuni pako na kuanguka mbele zako kuabudu, ni kwa sababu ya upendo wako usiozuilika milele. Bwana wangu, asante kwa sababu ya kanisa hili, watoto wadogo ambao Yesu amekuja miguuni pako, naomba Baba wapokee. Akina mama Yesu wapokee, wazee pia Bwana wangu wapokee, vijana Bwana wangu wa mbingu watunze na kuwapokea. Kubali katika mipango yao wanaoifanya Yesu izidishe, na kila siku tunapokuita Bwana utuitikie. Ombi langu mbele zako pamoja na kanisa hili Bwana, unapoandaa watakatifu kwa ajili ya uzima milele, siku utakapowatoa watakatifu katika dunia hii, naomba majina yetu Baba uyakumbuke kwenye kitabu cha uzima milele, kiasi kwamba katika orodha ya watakatifu Bwana isije kupatikana hata mmoja wetu hayupo, bali Yesu tuje kuonekana tutakaong'ana kukulaki mbinguni. Tunapoenda kutazama Bwana wangu wa rehema, rehema zako na neema zako ambazo umetoa kwa mwanadamu, licha kwamba Bwana hatuoni, bali utufunze katika mchana huu, bali Roho wako atawale katikati yetu, bali Baba uzungumze nasi kwa masaa haya, ukinizusha tujitolee utukufu milele, na wana wako Baba ukifungua masikio ya kiroho pamoja nami, kiasi kwamba Bwana baada ya somo hili tuwe tumeelewa na kupiga hatua miguuni pako. Si kwa lazima timiza mapenzi yako kwa ombi letu, tukikumbuka taifa la Kenya Baba usimame nalo, tukikumbuka wagonjwa Yesu usimame na wao, tukikumbuka wale ambao ni wajawazito Bwana usimame na wao, na katika hatua zote za maisha ya mwanadamu tembea na kila mmoja. Kwa Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Basi wapenda, naomba nitoe historia moja katika Biblia na kwenye kitabu cha Mwanzo 6, tunapoanza Mwanzo 6 pale, Mungu ilifika sehemu ambapo wanadamu walifika sehemu ambapo wapendwa hawakuwa tayari kuisikiliza sauti ya Mungu. Hata kama Mungu alitumia manabii na hata watumwa wake kupeleka ujumbe na habari kwa wao, lakini wao wa wakati huo wapendwa hawakuwa kabisa tayari kuupokea ule ujumbe. Binadamu akafikia wapendwa sehemu ya kufanya maasi na maovu makubwa sana, kiasi kwamba wapendwa, ikamfikia Mungu akakosa kuwa na uvumilivu mpaka akasema hapana. Katika sura ya kwanza, sura ya 6 aya yake ya kwanza pale, Mungu anasema nimechoka na mwanadamu. Naye Mungu akatamka akasema, ninaghairi kwamba nilimfanya mwanadamu. Wapendwa, katika kipindi hiki cha mwisho ambacho tumefika, yawezekana mpendwa, hata leo hii katika dunia yetu tulio, yawezekana imefikia sehemu Mungu aseme nimechoka na wanadamu. Yawezekana mpendwa, kipindi kile cha Nuhu Mungu alichoka na wanadamu wapendwa, kwa sababu kama ni mauaji waliyafanya kwa kusudi ambalo hata si jema, wakiwaua watoto wa Mungu, wakiua watu hata wasio na hatia katika kipindi hicho. Kama ni usharati wapendwa, walifanya sana mpaka mbingu ilipokuwa inaangalia kutoka juu ikasema, la hasha, haitaendelea, imetosha. Kama ni uovu wa namna gani wapendwa, katika nyakati zile watu hao walitenda mabaya ya kutosha. Kama ni chuki walikuwa nayo ya kutosha miongoni mwa wakati ule. Wapendwa, ilipofikia hapo, Mungu akasema nimechoka na sitavumilia na watu hawa kwa sababu wanayoyafanya yameniudhi. Ndipo alipoangalia wapendwa, alipochunguza na kutafakari, wakati ulipofika wapendwa, kwamba sasa Mungu anataka ashuke aje angalie dunia hii, ni nani ambaye Katika wakati ule alimpata mtu mmoja peke yake ambaye anaitwa Nuhu. Ndipo katika Mwanzo 6:8 Biblia inasema Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu kwa wanadamu wote. Lakini wapendwa, usiangalie historia ya Nuhu, maana tunapokumbuka historia ya Nuhu yawezekana tushangae na kusema inakuwaje mtu ambaye alikuwa mlevi tena anafika sehemu ya kutoa nguo na kubaki uchi mpaka analeta laana katika familia yake, inakuwaje anaonekana kwamba ndiye aliyepata kibali machoni pa Mungu? Kumbe wapendwa, wakati upo ambapo unachelewa katika wokovu au kuokolewa. Kumbe kuna wakati ambapo wapendwa unafika, wewe na mimi tutakuwa tumechelewa katika wokovu, tutakuwa tumechelewa katika kuokolewa. Nuhu ilifika sehemu wapendwa, katika maisha yake alikuwa anatambua kwamba kuna Mungu wa mbinguni. Hili lilimsaidia sana katika maisha yake ya kupata wokovu katika kipindi kile. Kwa hivyo Mungu alipotafakari katika zama zile wapendwa, alimpata Nuhu kwamba ndiye mtu tu ambaye anaweza akaokolewa na familia yake. Lakini wapendwa, pia ukumbuke kwamba yawezekana hata katika familia mama hakuwa Mkristo, huwezi jua. Yawezekana hata watoto walikuwa na upungufu katika imani wapendwa ya kuokolewa. Lakini kupitia kwa imani ya mtu huyu ambaye ni Nuhu, wapendwa, Mungu alipochunguza alimpata yeye ndiye mtu ambaye aliweza kunusurika katika kipindi kile. Je, swali linalobaki wapendwa, katika mchana wa leo, hawakuwepo mamia na maelfu waliokuwa katika dunia ya wakati ule? Ndio walikuwepo wapendwa, tena maelfu walikuwepo wapendwa, tena warembo walikuwepo wapendwa, tena wahandsome walikuwepo wapendwa, wazee wa hekima walikuwepo wapendwa, watoto wazuri waliokuwa wanacheza katika zama zile ndio walikuwepo. Lakini wapendwa, ilifikia wakati ambapo walichelewa kupata wokovu, walichelewa. Wakati mbingu ilitoa taarifa kwamba sasa imefika wakati huyu mwanadamu tumuondoe katika dunia, Bwana alileta wapendwa rehema ambazo katika maisha yangu na maisha yako unatamani ufuatilie rehema hii katika maisha yako wapendwa. Hii ndio rehema wapendwa ambayo hauhitaji iweze kukupita katika dunia hii. Rehema ambayo Bwana ameitoa ya kipekee katika maisha yetu wapendwa, rehema ambayo sitaweza kuielezea katika mchana wa leo, lakini alipochunguza akaangalia wapendwa, katika wakati wa Nuhu akatoa rehema kwa mwanadamu yeyote, na akasema hivi, ndani ya siku 120 Nuhu, naomba uijenge safina ili binadamu yeyote ambaye atakubali sauti yangu ya kuokoa, basi wapendwa apate wokovu. Hebu angalia maneno haya. Alipotoa rehema hiyo, wapendwa, Nuhu alifanya kazi ya ujenzi, namna ambavyo katika kanisa hili tangu mwaka 1998 tumekuwa kwenye harakati ya ujenzi wa kanisa hili. Bwana bado anatoa rehema ili watu wake waokolewe. Haleluya, kanisa la Bwana. Bado Bwana anatoa rehema wapendwa, mpaka huu ni mwaka 2024, bado Kristo hajaja, rehema zake zinatumulikia, na bado Bwana anatoa hiyo rehema ili mimi na wewe wapendwa tuokolewe. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Bwana alitoa miaka mingi tu na akampa Nuhu jukumu la kujenga safina, na safina ikajengwa. Akafanya juhudi za kuhakikisha kwamba safina inajengwa, na kisha akampa utume wa kuenda na kuonya watu wa wakati ule, ili kwamba wapendwa wasije kusema sikusikia. Bwana akatoa rehema hiyo ndani ya miaka 120, safina ikitayarishwa, watu wakihubiriwa, wakiona juu ya maovu yao na mabaya yao. Lakini wapendwa, katika historia, licha kwamba hatukuwepo katika nyakati hiyo, lakini Biblia inasema kwamba wadhihaka walikuwepo hata nyakati hiyo. Naamini ya kwamba wapendwa, Nuhu alipitia mambo makali, tena ya kuonwa kama anaye asiyefaa hata kwa watu hao, tena wa kuonwa kama aliyekosa muda na nafasi katika kuwahubiria ama kufanya kazi ambayo amepewa. Wengine walimwona wapendwa, labda kama ni kichaa aliyekosa kazi, kwa sababu safina haikuwa kitu kidogo.
Ilikuwa ni jengo kubwa sana ambalo lilifanya. Lakini wapendwa, rehema hizo zilitolewa kwa wanadamu nyakati ile. Lakini naomba usome nami katika kitabu cha Mwanzo 7 aya yake ya 10. Wapendwa, sikiliza. Baada ya kutolewa muda huo wote wa miaka 120, bado wakati ukawepo mpendwa, kwamba binadamu wanasubiriwa waokolewe waingie katika safina, maji yasiwaangamize. Bado wapendwa, wanadamu walikaa na mioyo migumu katika maisha yao. Yawezekana hata leo mpendwa, mchana wa leo umehubiriwa sana tangu ingia katika kanisa la Bwana. Umeonywa sana katika dhambi uliyo nayo kwa maisha yako. Wewe ijua mwenyewe, nami yangu naijua. Lakini mpendwa, yawezekana ifike sehemu ya kuchelewa kuokolewa. Yawezekana mpendwa, tuende na maonyo haya, tuhubiriwe katika nyakati hizi za mwisho, lakini ifike sehemu ambapo tutachelewa kuokolewa. Wapendwa, sikiliza, ilifika wakati ambapo Nuhu safina imekamilika, mambo yametayarishwa, yamekuwa, wanadamu walipewa rehema na neema, wanyama wakapewa rehema na neema. Lakini la kunifurahisha ni kwamba wapendwa, mnyama asiye na akili aliingia kwenye safina na akili zake timamu. Lakini mwanadamu aliye na ubunifu na maarifa ya kutosha katika ulimwengu wetu wa sasa, naamini walikuwepo wasomi kama wa siku hizi wapendwa, walio na shahada za kila aina. Sio eti watu hawakuwepo wasomi tangu awali, hamna, walikuwepo wasomi. Lakini wapendwa, angalia namna ambavyo walipotea kwa sababu walichelewa mpendwa kusikiliza ujumbe ambao ulikuwa umetumwa kutoka mbinguni. Walichelewa mno wapendwa, mpaka muda wa kuokolewa ukawa umepita. Mungu akamwambia Nuhu kwamba sasa wakati umetimia, ninachotaka ufanye, ingia na kwanza ingiza wanyama 7 na 2. Sikiliza wapendwa, binadamu ana macho ya kuona na masikio ya kusikia. Bado walitazama wanyama wakiingia kwenye safina, lakini binadamu akiwa anashangaa na kusema mchuro na haru. Wapendwa, hata leo hii inawezekana bado kuna watu wanaotazama unapokuja kanisani anakushangaa unavyopoteza muda. Leo mchana wa leo wapendwa, ninakuhakikishia hamna unachopoteza, unaweka maisha yako ya baadaye milele. Na haya maisha ya baadaye unayoweka milele wapendwa, itakuwa furaha kwenye ujio wa Yesu Kristo tutakapokaa na Yesu tukisahau ya dunia hii wapendwa, haupotezi hata kidogo. Sasa linalonifanya wapendwa katika mchana wa leo niwe katika wasiwasi ni je, tunasikia, tunakumbatia? Je, na wapendwa, tunaelewa ama bado hatujawahi elewa maneno ya ufalme? Maana nimekwambia wapendwa, wakati ule walihubiriwa ndio tena kwa muda mrefu, lakini walibaki wakiangalia wanyama wanapoingia kwenye safina. Nasikiliza nalo nifurahisha wapendwa. Bado katika 7:10 niliyosema mwanzo, Mungu akaangalia kwamba binadamu bado wanaangalia, yani they are watching from far, wanatazama kutoka kwa umbali wakimshangaa Nuhu na wanyama wanavyoingia kwenye safina. Lakini baada ya kuingia wakamalizika, Mungu akasema bado, kwa sababu ninapenda mwanadamu kiasi kikubwa, akatoa wapenda rehema na huruma kwa mwanadamu. Bado akatoa siku 7 mwanadamu akisubiriwa wapendwa. Wakati mwingine nauma, siku 7 zimetolewa kwa sababu ya mwanadamu. Mnyama alishaingia, asiye na akili alishaingia, mnyama asiye kujenga nyumba hana ujuzi na utaalamu ameingia. Lakini binadamu anashangaa kutoka mbali, anasema mwangalie Nuhu na upumbavu wake anavyoingia na wanyama kwenye safina. Wapendwa, yawezekana mchana wa leo ni wewe na mimi tunaangalia wanaoenda mbinguni, Tunashangaa wanajiandaa kuenda mbinguni. Sisi tunashangaa kuona na kusema waone walivyokosa kazi, waone labda vile ambavyo wanapoteza muda wao. Maana ulimwengu wetu wa sasa tumefika sehemu ambapo binadamu anasema I don't care, I don't mind, hata kama ni nini basi wacha iwe. Lakini wapendwa, siku moja watatafakari na kushangaa muda wao waliopoteza. Tena katika mchana wa leo, sijui kama siku saba ni wewe zinangoja mpendwa, tangu uhubiriwe. Yawezekana mpendwa, kuna sehemu hujasikia na kurekebisha. Yawezekana siku saba zilizoachwa kwa wakati wa Nuhu, siku saba sawia na miaka saba, sawia na maelfu ya miaka, wapendwa, kiunabii. Yawezekana Mungu ametoa rehema hiyo kukungoja wewe na mimi ili usikie ujumbe na uingie katika safina inayowapeleka watakatifu mbinguni, na safina si nyingine, ni kanisa la Bwana lililookolewa katika ulimwengu huu. Wapendwa, haujachelewa, nami sijachelewa. Tuna muda mfupi ambao umesalia, maana ulimwengu wetu umetembea vipindi vya miaka 6 mpaka sasa. Mpendwa, hujui kama mwaka wa 2025 ndio mwaka ambao Kristo atarudi. Hilo hulijui. Hauwezi ukaelewa kama atarudi mwaka 2024 Disemba ambayo tunaenda. Maana kwa nini niseme maneno haya? Kwenye kitabu cha Ufunuo 15, msomaji wangu, naomba utembee pale uweze kuona ninalolizungumzia wapendwa. Kama vile rehema ilitolewa wakati wa Nuhu wapendwa, wanadamu wakapuuzia. Hata wakati wetu wa sasa mpendwa, unasubiriwa kwenye rehema hiyo. Ninasubiriwa kwenye rehema hiyo. Sijui kama utabaki ukitazama kutoka mbali wanakwenda kumlaki Kristo, ama mpendwa utakuwa miongoni mwa watakaompokea Yesu akisema, Bwana wetu, kwa kweli tuna furaha ya ajabu ya kuona ushindi wa milele. Wapendwa, sikiliza. Bwana alisema haya mtayaona. Haya ndiyo matukio ambayo mtayaona, na mtakapoyaona haya, basi jueni kwamba rehema zako na muda wako ule ambao ni wa kuokolewa, mpendwa, uko tayari na wewe na uko karibu na msomaji wangu, Biblia inasema nini? Twende katika kitabu cha Ufunuo ni 15 aya ya kwanza mpaka ya 3. Soma mtumishi wa Baba kama umefika pale.
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu
Biblia inasema Yohana wapendwa alionyeshwa maneno haya alipokuwa katika kisiwa cha Patmo. Kumbuka huyo ni mtumishi wa Bwana ambaye alisimama katika ukweli. Kama ni uongo au kuonekana ndani yake, lakini ilifika sehemu walimuona kutoka mbali wakishangaa namna ambavyo ameenda katika uzima wa milele. Wapendwa, Yohana alionyeshwa na alionyesha kitu gani? Soma mtumishi wa Baba.
iliyo kubwa na ya ajabu,
Iliyo kubwa na ya ajabu.
malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
Yohana anaonyeshwa, asante mtumishi, unaweza kukomea hapo. Akaonyeshwa malaika ambao walikuwa wamebeba mapigo kwa wanadamu katika dunia hii. Na hawa malaika walikuwa wamebeba haya mapigo si kwa nia yao na hiari yao, waliamrishwa na Mungu. Haya mapigo ambayo waliweza kukabidhiwa yalielekezwa kwa binadamu. Ndiyo maana wapendwa, katika ulimwengu wetu wa sasa utashangaa na matukio yanayofanyika. Juzi tumeshuhudia jambo ambalo limefanyika katika taifa letu la Kenya. Haitakomea hapo wapendwa, bado yataendelea. Maana Bwana alisema ni lazima yatokee mambo ya ajabu tena makubwa ya kuwastua, tena yatakayofanyika ya kuwashangaza. Hayo ndiyo dalili ya kurudi kwa mwana wa Mungu katika ulimwengu huu. Na hayo ndiyo yanatuonyesha wapendwa, kama tumechelewa ama bado tuko katika nafasi ya kuokolewa. Na mchana wa leo wapendwa, mapigo haya saba niruhusu nizungumzie mapigo 4 peke yake. Ndani ya mapigo 4, 2 na ya 3 limefungwa katika sehemu moja. Kwa hivyo nitazungumzia 4, lakini yaliyo katika sehemu kuu tatu. Mtumishi wa Baba, naomba uende katika Ufunuo 16 aya yake ya kwanza.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni
Bwana alionyesha mapigo haya alipokuwa anaelekezwa sasa katika ulimwengu huu.
Hebu tuone pigo la kwanza lilikuwa la namna gani. Soma mtumishi wa Baba.
Akiwaambia wale malaika saba,
Basi sauti ikatoka mbinguni na ikaamurisha wale malaika saba, ikasema nini?
enendeni mkavimimine
Akasema, basi enendeni mkavimimine
vile vitasa saba vya
vile vitasa saba vya dhahabu ambayo vimejaa ghadhabu,
ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
na ghadhabu hii ni ya Mungu, mwaga katika dunia.
Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi,
Basi yule wa kwanza malaika alipoenda akamimina akamwaga, ndiyo.
pakawa na jipu baya
Sikiliza wapendwa, pakatokea na jibu baya ambalo pia ni bovu zaidi.
ovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama.
Basi wanaokabiliwa na haya maneno wapendwa, na mapigo haya ni wale ambao wamekataa kusikia sauti ya Mungu kama walivyokataa kipindi cha Nuhu wakaangamizwa na maji. Hata leo hii wapendwa, naweza kufikia kwa mtumishi wa Baba, alafu tutaendelea. Hata leo hii wapendwa, mapigo haya kwa wale ambao watakataa sauti ya Mungu wapendwa, mapigo haya yatawaelekea. Na pigo la kwanza si kitu kingine, katika tafsiri halisi na iliyo rahisi kuelewa, ni magonjwa ambayo yalielekezwa kwa wanadamu wapendwa. Kwenye mjibu wa kitabu cha Zaburi 91 aya yake ya 5 mpaka 10, kilichoelekezwa kwa wanadamu ambao si watiifu, si wasikifu, ni magonjwa ya kila aina. Leo hii wapendwa, tembea katika hospitali zetu, utalia machozi na kushangaa. Magonjwa ambayo wapendwa yanafikisha binadamu sehemu ambapo hata wewe ukimuona mpendo na tamani, heri ungelala katika dunia hii usishuhudie yaliyoko pale. Siku moja wapendwa, nilibahatika kuingia katika hospitali ya Tabaka kule Kisii, ikiwa mara yangu ya kwanza. Badala ya kuhurumia ni machozi yalinitoka, kwa sababu sikuwa nimewahi shuhudia mgonjwa kweli mgonjwa. Lakini niliona wapendwa, watu ambao wameugua magonjwa kweli la kutisha na yaliyo mabaya zaidi. Mambo haya wapendwa, yanatukia katika ulimwengu kwa sababu tumekosa kusikia sauti ya Bwana. Bwana anasema nitaruhusu, na nitakaporuhusu ya mwagwe katika dunia hii, wengi watapata maumivu na machungu makali kwa sababu wamekataa kusikia sauti ya Bwana. Wakati ambapo ugonjwa hatari ulitokea katika ulimwengu huu, wale ambao walitii wapendwa walipona, lakini wale ambao walikataa kutii sauti, wengi waliangamia katika dunia yetu ya sasa wapendwa. Hata leo hii tunaangamia na magonjwa kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya kutokuzingatia maadili na kusudi la mbingu. Maana ukweli ni kwamba Mungu alisema tarajio lake na mwelekeo wake ambao tungeweza kuishi kama binadamu, lakini leo hii kwa sababu ya tamaa zetu, hata Waisraeli aliwaambia kwa sababu ya tamaa zenu basi mtapitia changamoto hizo. Maana walikataa sauti ya Mungu, wakasema basi wangependa kula nyama. Kweli kwamba wapendwa, ni tamu, lakini mwisho wake tunajipata kwenye taabu na usumbufu katika ulimwengu huu. Lishe ambayo tunayo katika dunia yetu ya sasa imetuletea machungu ambayo tunayapitia na taabu katika dunia hii. Kwa hivyo wapendwa, pigo hili likawa ni la magonjwa kwa wale ambao wamekataa sauti ya Bwana. Sitasema ya kwamba limetukia au litatukia au linaendelea kutukia, lakini mapigo haya yataelekezwa wapendwa, kwa wale ambao wamesikia sauti ya Mungu wamekosa kuitii. Mapigo haya yataelekezwa kwao. Ikiwa ni magonjwa mabaya yataelekezwa kwao. Wapendwa, wakati huo wale ambao watakubali kumsujudia yule mnyama, mnyama maana yake ni kwamba watakubali kusujudia uongozi na utawala wa ulimwengu huu, watakubali kutii sauti ya utawala wa dunia hii, na ambaye kiongozi wao mkuu ni Shetani. Wapendwa, watakubali kupiga magoti kwa Shetani. Haya mapigo yatawaelekea wao na watapitia machungu na mazito na makali katika maisha yao. Lakini kipindi hicho Bwana anasema wapendwa, itakapofika wale ambao watakataa, hata kama ni kwa kisu watasimama wafe. Wapendwa, Hata kama ni kwa njaa watateseka, wapendwa, Bwana anasema atawahifadhi na kulinda watu wake. Hata kama watapitia taabu na machungu, lakini wamesikia sauti ya Bwana, watasimama na kutetea jina la Bwana milele, wao watahifadhiwa. Pigo la pili ambalo linakuja wapendwa, ambalo Bwana atamwaga katika ulimwengu huu, kulingana na kitabu cha Ufunuo 13:15 ambalo utasoma pale 16 na kuendelea, Ufunuo 16 uendelee. Pigo la pili na la tatu, Bwana anasema ataruhusu mauaji yataingia katika ulimwengu huu. Wapendwa, leo hii tunashuhudia mauaji ya kila aina, kama ni watoto wakiuawa kiholela. Tumeshuhudia hata kule Nairobi hivi karibuni, wakati ambapo mliona kwenye runinga wapendwa, watu ambao walikuwa wanauawa, kina mama wanauawa, wanakatwa, wanawekwa kwenye mifuko. Wapendwa, haikufurahisha. Sitasema ni hayo wapendwa, lakini mtakatifu anayekuja mbinguni, nisikilize vizuri. Simaanishi haya ya wakati huu, lakini wakati ambapo utafika wapendwa watakatifu wanaoenda mbinguni, wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo, kwa mujibu wa Ufunuo 14:12, wale ambao watasimama wapendwa, wakimtetea Kristo katika ulimwengu huu, wale ambao watasikia sauti ya wokovu na ukombozi katika maisha yao wapendwa, hakika haya mauaji hayatawapata. Lakini wale ambao watakuwa wamekubali kuungana na mnyama na kumsujudia shetani katika dunia hii, wapendwa, watapitia maumivu makali na machungu katika dunia hii. Wapendwa, heri ya watakatifu wale ambao leo hii mnasikia sauti hii, mtoe maisha yenu mkabidhi Kristo. Kama kuna sehemu hujarekebisha wapendwa, nenda leo hii urekebishe kwa jina la Yesu Kristo, maana haujui mpendwa kwamba Yesu anarudi lini. Na dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili katika ulimwengu huu shahidi wapendwa zimeonekana. Siasa tumeiona hata katika taifa letu wapendwa, siasa ambayo haipumui hata siku moja. Ni nini hatujaona wapendwa? Kama ni hayo mauaji tumeshuhudia, kama ni vita wapendwa tumeshuhudia. Hata leo hii wapendwa, vita vinaendelea hata katika eneo letu la Kuria mpaka sasa wapendwa. Tunashuhudia watu ambao wanauawa wapendwa, innocent people, yani watu wasio na hatia kabisa, lakini wanapitia machungu na maumivu makali katika dunia yetu ya sasa. Wapendwa, watakaopona katika mchana wa leo ni wale watashika upindo wa Yesu, vazi la Kristo, watembee ndani ya Yesu, wasimame na Kristo, hata kama shetani atapigana na wao wapendwa, hata washinda, watakuwa washindi pamoja na yeye katika ufalme wa mbinguni. Wapendwa, hata kama tutapita kwenye sehemu chungu na magumu tunayoyapitia, simama na Kristo wapendwa, katika dunia yetu ya sasa. Simama ukitazama mbele kwamba dunia yetu imeisha. Simama na Bwana, ushike upindo wake, ushike vazi lake, utembee na yeye kila wakati wapendwa. Kama ni kula ule na yeye, kama ni kulala ulale na yeye, popote pale ulipo wapendwa, utembee na Yesu Kristo. Hapo tutafikia ufalme wa mbinguni. Pigo la mwisho ambalo litakuwa kwa wale ambao wanakataa habari hizi za uzima milele litakuwa ni hili wapendwa, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 aya yake ya kwanza, na ukiangalia katika Ufunuo 16 ile utembee kuanzia fungu la 3, la 4, la 5, la 6 na kuendelea, utapata pigo hili la nne wapendwa. Pigo hili la nne liliweza kutolewa kwa njia ya kiangazi kikali. Sikiliza wapendwa, Bwana alipoona wanadamu wamekataa, wameenda kumsujudia shetani, ndiye wanayemwabudu. Bwana akasema, sawa, kama mmetenda hivyo, nitaruhusu mtachomwa kwa kiangazi. Na hili linanikumbusha katika Wafalme wa Kwanza 17, wakati ambapo wapendwa, aliyekuwa amekubali Kristo, aliyekuwa amekubali Mungu, aliyekuwa amesimama na mbingu, alisema kwa kinywa chake na kwa kinywa cha Mungu, wanadamu watapitia machungu na mateso ya jua. Na hicho ndicho kipindi ambapo ilitabiriwa na Elija ama Eliya, akatabiri miaka 3.5, jua likachoma vya kutosha. Sikiliza wapendwa, hata waliokuwa wanamkataa Mungu waliona ukuu wa Bwana, kwamba kwa kinywa cha Mungu, Mungu akitamka Jambo linatendeka. Wakapitia machungu ya jua, wakachomwa kwa miale ya jua, wakapitia mateso na machungu na makali ya kila aina katika zama hizo. Wapendwa, leo hii ukimkataa Kristo, yawezekana mpendwa, utapitia makali ya namna hiyo. Unaweza ukapata si jua ambalo litawaka, lakini unaweza ukapata hata jua ambalo litawaka. Ni maumivu ambayo yanaweza yakatokea hata kwa familia yako, hata kwa nyumba yako. Wapendwa, unaweza ukapata raha imekosekana, mama hana raha na baba, baba hana raha na mama, watoto kwa wazazi imekosa raha. Ni machungu ya kila aina ambayo yatatokea katika maisha yetu wapendwa, tusipokubali sauti ya Bwana. Lakini mchana wa leo wapendwa, ninapoidhinisha katika somo la leo wapendwa, kwamba yawezekana umechelewa mno kuokolewa. Pendwa, na kuthibitishia kwamba hatujachelewa kwa sababu sauti ya Bwana imesikika katika masikio yetu, na kwa kuwa imesikika katika masikio yetu, bado wapendwa, una nafasi ya kutubu dhambi yako, una nafasi ya kumpokea Kristo katika mchana wa leo, una nafasi ya kutoa maisha yako kwa Kristo katika mchana wa leo wapendwa. Na Yesu anasema kwa mujibu wa kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mlango wake wa 8, Bwana anasema tazama namna ambavyo anatupenda wapendwa, na huu upendo ndio ulimfanya akateremka kutoka mbinguni, akaacha enzi na viti vyote vya mbinguni, akateremka ili atupatie uzima, uzima, uzima wa milele wapendwa. Na hivyo basi katika mchana wa leo nawaelekeza katika pendo la Bwana wapendwa, upendo ambao Bwana anatupenda, ndio maana sauti yake iko kwako na kwangu. Upendo huu ambao Bwana ametupenda wapendwa, ndio maana amekuita katika kanisa lake kwenye mchana wa leo na kwenye wakati huu. Wapendwa, haujachelewa kuokolewa. Badala yake usikubali kuufunga mlango wako mwenyewe. Utaufunga kwa namna gani? Ukikataa kutoka katika maovu wapendwa, na katika mambo ya dunia hii, utajifungia mlango mwenyewe. Lakini Bwana anasema amefungua mlango kwa ajili ya watakatifu na kwa ajili ya upendo wake kwa wanadamu. Je, mpendwa, rehema ya siku 7, rehema ya miaka ambayo tumepewa katika ulimwengu wetu wa sasa, wakati dunia inaelekea mwisho, matukio yanaonyesha ni mchana wa leo wapendwa, ningesema wangapi wangetamani kwamba ndani ya rehema ya siku 7 Bwana nikumbuke katika rehema hiyo, ili ikiwa atarudi kesho niwe miongoni mwa watakatifu. Ikiwa atarudi leo wapendwa jioni, tuwe miongoni mwa watakatifu. Ikiwa atakuwa na wakomboa watakatifu kuelekeza mbinguni, niwe miongoni mwa watakatifu. Wapendwa, katika mchana wa leo, ikiwa ni ombi lako, labda ulikuwa umerudi nyuma kwa njia moja, wapendwa, haukuwa unajua kwamba una siku chache ambazo Bwana ametoa kwa ajili ya wokovu wako. Na wengi wapendwa walichelewa, walipoteza maisha yao, walikimbia wakati ambapo Nuhu aliingia kwenye safina. Mvua ilipoanza walikimbia wakasema, Nuhu tufungulie. Aliwaambia, Bwana alishafunga. Yawezekana mpendwa uko katika dhambi fulani, yawezekana mpendwa uko katika sehemu fulani. Rehema iko tayari mpendwa kukupokea katika mchana wa leo. Mlango wa neema uko tayari mpendwa, ili uweze kuingia. Chunga sana usije ukawa miongoni mwa watakaochelewa mpendwa. Chunga sana usio miongoni mwa wale watakaopoteza wokovu wao. Kama ni ombi lako katika mchana wa leo kwamba ninatamani Mungu nifanye nigundue kosa langu na dhambi yangu leo, Bwana ninaisalimisha katika mikono yako. Labda nimekuwa muongo kwa njia moja au nyingine, nimekuwa mtu wa chuki katika kanisa lako Baba, licha kwamba ninatembea ndani yako. Nimekuwa mtu ambaye sisikii maneno ya kimbingu yanapohubiriwa. Nimekuwa mtu wa kudharau maneno yako Baba. Nimekuwa kumbe mtu wa kuchelewa, sikuwa ninaelewa kwamba Bwana umetoa rehema hii, lakini mchana wa leo ninayatoa maisha yangu kwako Baba, kwamba Unapotoa rehema za kuwaokoa hata waliochelewa, niwe miongoni mwa hao, nisijefungiwa mlango wa rehema, lakini Bwana kwenye mlango huu niingie ndani. Kama ni ombi lako mpendwa katika mchana wa leo, tembea uje tuombe na wewe, maana hujui mpendwa, wewe na mimi maisha yetu yatapotea lini katika dunia hii. Wengi ambao yametoweka wapendwa, yawezekana mimi na wewe maisha yetu hayajulikani yalipo. Kama ni ombi lako mpendwa, tembea uje tuombe pamoja na wewe. Labda ulikuwa umerudi nyuma kwa njia moja au nyingine, lakini umeona kwamba kweli kumbe rehema hii pia inanisubiria na bado Bwana ananingoja. Kabla mlango wake ufungwe, njoo tuombe pamoja na wewe katika mchana wa leo. Na kama mpendwa, labda ni sehemu ya ugonjwa, labda kuna jambo mpendwa na tamani katika mchana wa leo liwekwe mikononi mwa Mungu. Tembea uje mpendwa, tunapoimba wimbo huu, mpaka lini Bwana, mpaka lini Bwana utaendelea kuvumilia? Ni kweli kwamba Yesu, wapendwa, Yesu anatuvumilia kwa umbali huu. Ni kweli kwamba wapendwa, Kristo anatuvumilia. Nikijichunguza nao ujichunguze mpendwa, Kristo anatuvumilia kwa sehemu kubwa sana. Kama angelichunguza na aseme wacha wanadamu hawa ni watoe, leo hii wapendwa, tungekuwa tumeondoka katika ulimwengu huu, lakini kwa rehema zake wapendwa, lakini kwa upendo wake wapendwa, lakini kwa neema alizonazo wapendwa, bado Bwana anasema ninamsubiria atakayetoa maisha yake kwangu. Labda ni wewe mchana wa leo mpendwa, labda ni mimi Kristo ananisubiri mpendwa. Hujui kama ni mimi au ni wewe. Leta maisha yako kwa Kristo wapendwa, na Mungu wetu atakuwa nasi katika mchana wa leo, na anapoandaa watakatifu wapendwa, nawe atakuandaa pamoja na mimi. Barikiwa ambao umekuja na Bwana wetu wapendwa, watunze, awashike mkono, atembee na ninyi, asimame nanyi, tuje kuwa washindi, tutamlaki Kristo katika maisha yajao, katika maisha ya milele. Tunaenda kuomba. Ninapoomba utakuwa unajiombea, na ikiwa pia upo ndani ya mkutano, labda kwenye kiti, basi na wakati wa kupeleka haja zetu mbele za Mungu. Wapendwa, bali usogee katika kiti cha rehema na haja yako, nami ninaposogea mbele za Bwana, Bwana akubali kupokea maombi yetu. Nafasi yako ya kuomba ipo mpendwa, kubali uweze kujiombea, nami nitakuwa ninaomba ili Bwana atupokee. Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu unayetupenda, ni kweli kwamba Yesu katika nafasi finyu ambayo umetujalia katika dunia hii, nafasi ya kipekee ambayo Bwana yetu mbinguni umeitoa kwa ajili ya maisha yetu. Bwana wangu, nikitafakari ulipotutoa kweli ni mbali. Mfalme wetu mbinguni, hata tulipopotea haukuvumilia kabisa, badala yake Yesu ulijitolea na ukaona ya kwamba lazima uteremke uje utukomboe. Bwana wangu, si kwa sababu tulikuwa wema, si kwa sababu tulikulazimisha, ni upendo wako agapi uliokubidisha. Jina lako Mungu litukuzwe. Mchana wa leo Yesu, tumesikia sauti yako Baba. Kuna nafasi ambayo umetoa katika maisha yetu, kuna nafasi ambayo umetuachia ili tuweze kuokolewa. Ni kweli Baba, wengi hatukuwa tunajua, lakini nikushukuru maana mchana wa leo Baba tumejua. Bali Yesu, watumishi wako ambao tumeweza kutambua na kugundua, tumetazama hata dhambi ambayo tumefanya katika ulimwengu huu, tumegundua Baba maovu yetu ambayo tunayafanya, tumegundua Baba yetu ya rehema kwamba bado ungali unatungoja. Rehema hii tumekukimbilia Baba, isitupite. Na leo hii mchana wa sasa tunasalimisha maisha yetu mbele zako Mungu, nikiomba Baba kila mmoja aliyekuja Umsamehe na kumpokea, nami Yesu nisamehe na kunipokea. Kisha Mungu yaandike majina yetu kwenye kitabu cha uzima milele. Yawezekana Baba ni magonjwa yamekuwa sugu na tabu katika dunia hii. Kwa jina la Yesu Baba, ukutane na watumishi wako. Yawezekana Baba, shetani ametufunga kwa njia moja au nyingine. Tukitaka kututumia wokovu na kuingia katika mlango wa rehema, shetani anafunga njia, anatuvuta kuelekea kwake. Kwa jina la Yesu Baba, tumesujudu mbele zako, tukiomba tufungue, tukiomba tusame, tukiomba Baba utupokee. Bwana wako Yesu, kwa kila mmoja amekuja akitambua hitaji lake, naye Mungu alijua hitaji hilo. Naomba Baba, kwa dua yake pamoja na dua yangu, ukubali Yesu, pokee maombi yetu, na tangu sasa na hata milele Bwana, tuone mkono wako katika maisha yetu. Bariki watoto wetu wadogo, bariki akina mama na wazee na vijana, bariki kanisa hili Baba, na unapoandaa watakatifu kwa ajili ya uzima wa milele, mimi pamoja na watumishi wako Yesu ambao tumesujudu wakati huu na kanisa lako la ulimwengu kote, kubali Baba tukumbuke katika kitabu cha uzima wa milele. Kwa siku lazima timiza mapenzi yako ombi letu Baba, na kila mmoja Yesu anapotoka huko akutane na wewe na aone ulivyomtendea maisha yake, na Baba apige hatua, na siku zote Mungu atembee pamoja na wewe milele. Siku lazima penzi yako atimizwa kwa ombi letu, ndilo ombi kwa jina la Yesu. Amen.